Karibu tena. Shirika la Kenya National Sugarcane Federation Farmer limefanya uchaguzi ili kuwateua viongozi watakaowakilisha wakulima ili kusuluhisha changamoto zinazotokana na ukulima wa mmea huo. Hivyo basi viongozi hao wameiomba serikali kuwatengea shilingi bilioni 2.5 ili ziweze kumfadhili mkulima wa chini wa miwa. Jambo hili limezua hisia miongoni mwa wanasiasa, haswa pale mataifa ya ughaibuni yalipotoa fedha za kufadhili nchi za Afrika ili kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kuhusu mrithi wa kinara wa Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga, mchanganuzi wa masuala ya siasa Mohamed Omoro alichanganua hayo yote. Kwa mengi zaidi, wacha tupate jinsi mahojiano hayo yalivyokuwa.
Hii federation ya wakulima inapendekeza ya kwamba wanataka watengewe pesa katika bajeti ya serikali ndio waweze kucushion wale farmers. Kitu cha kwanza, it is unfortunate ya kwamba the budget making process imeshamalizika. Process ya kutengeneza budget ya kitaifa ilishamalizika. Lakini pia kuna uwezekano iwapo wabunge wetu, na hii ni challenge ambayo tunaleta kwa wabunge ambao wanatoka katika eneo ama maeneo ambayo yanahusika na upandaji wa miwa. Kuna ile kwa bunge ile kitu ambayo inaitwa supplementary budget. Wakati serikali itakapokuwa inaleta ile supplementary budget, wabunge wanaweza jadiliana kule bungeni, wa approach budget committee. Alafu na ukumbuke Mary Emaase ako kwa, I think ni vice chairperson wa budget committee, wajumuishe hizi fedha hapo ndani ndio zitetee mkulima. Na ndio tulikuwa tunasema iwapo serikali ina goodwill ya kufufua viwanda, haya yote yanaweza fanyika. So hiyo pesa, hiyo ni maoni ya federation ni mzuri, lakini pia wafanye kazi kwa karibu na wabunge wetu ambao wanaweza leta ile mjadala katika supplementary budget, waweke pesa hiyo pesa hapo ndani. Nakubaliana na rais ya kwamba kuna pesa ambazo huwa zinawekwa katika viwanda vyetu na huwa vinapotea. Nataka nikupatie mfano. Hapa Nzoia, serikali ya Uhuru Kenyatta iliweka ndani over 600 million kulipa wakulima na kuendesha operesheni mzima za kampuni. Lakini kufikia sasa hivi ukienda wakulima bado wanadai pesa. Na ile pesa ambayo wakulima wanadai ni pesa kidogo, haifiki hata milioni 200. So ni ukweli nakubaliana na rais ya kwamba kuna watu ambao huwa wanaiba pesa. Na ukiangalia pale Nzoia kulikuwa na madai ya kwamba wale mameneja walikuwa wameconvert nuclear imekuwa mashamba yao. So zile miwa ambazo zinakatwa katika nuclear zimekatwa katika shamba la kampuni, lakini ukipeleka malipo wanalipa mameneja. So kuna watu ambao wanaiba pesa na serikali inafaa ichukue hatua, na vile rais amesema apambane nao makateli. Na rais anajua makateli, si ati hawajui, anawajua. Akiwaendea watatoa pesa. Ya kwamba hili kongamano sio la kwanza. Hii ya makongamano yamekuwa yakifanyika, na hizo pesa ambazo zinaongelewa si za kwanza kuletwa katika mataifa ya Afrika. Shida ambayo iko katika mataifa ya Afrika ni mambo ya ufisadi. Kwa sababu wakati watakapotoa hizi pesa, hizi pesa zitatolewa labda kupitia katika idara husika ama wizara husika. Hautapata ya kwamba hizo pesa zinafanya ile kazi ambayo hayo mataifa ya ughaibuni yametolea hiyo pesa kufanya. So haitafaidi sana mwananchi wa kawaida kwa sababu ya ufisadi. Hao watu hizi pesa zitabaki Nairobi, watu wataiba, watu watapanda hapa miti 5, miti 4, waseme pesa imeisha. So ile ambayo ningesema usia wangu katika haya mataifa ya ughaibuni, toweni pesa ndio, lakini pia muweke hapa chini representatives wenu kuhakikisha ya kwamba hii pesa ambayo mnatoa inaenda to the intended purpose. Lakini mkiwachia Wakenya, jinsi mtakapoenda mkipanda mandege mkirudi, hiyo pesa itapotelea huko hewa. Nimesikia hizo tetesi ya kwamba mheshimiwa Raila umri wake umesonga, inafaa awachie mtu mwingine amrithi. Kitu cha kwanza, katiba yetu haijasema lolote kuhusu umri wa mtu kusimama kura ya urais. Iwapo Raila ni mzima na iwapo hajaharibika kichwa, katiba yetu inampatia ile nafasi ya kuwania wadhifa.
Wa urais. Lakini suala la urithi halihusiani sana na mambo ya nini ya miaka. Iwapo Raila mwenyewe kwa hiari yake atafikia uamuzi ya kwamba amekuwa katika kitengo cha siasa muda mrefu na anaonelea ya kwamba apendekeze mtu, lazima atapendekeza mtu ambaye atakubaliwa huko. Unajua sasa siasa zetu ni siasa za kieneo, ambaye atakubaliwa katika hilo eneo lake. Na mimi najua kila eneo halina shortage ya viongozi. Wakati huo ukifika, Raila atatoa mwelekeo katika eneo lake, na bila shaka Wakenya watakuwa na uhuru wa aidha kukubaliana na yeye ama kutokubaliana na yeye kikatiba. So Mheshimiwa Raila bado katiba inamruhusu iwapo atataka kusimama kura katika chaguzi zijazo, bado katiba inamruhusu. Lakini pia huo ni maongezi ambayo ni mazuri kwa sababu watu wana prepare for the future. Unajua Raila hawezi ishi milele na hata viongozi wengine hawa hawawezi ishi milele. Lazima watu waangalie mambo ya kesho, na huo ni mjadala ambayo ni unafaa ukuwe encouraged, watu waanze kujiangalia kusema ya kwamba baada ya mtu fulani ni nani anakuja.
Na mtazamaji, mie sitaongezea wala kupunguza lolote kuhusiana na mahojiano hayo. Ninachohitaji kutoka kwako ni siku ya Ijumaa, weka miadi nasi katika Sasa Radio na TVmagharibi ili uweze kupata mengi zaidi tu kuhusiana na siasa za humo nchini. Mohamed Omoro akiwa naye Fred Mwami katika Sasa Radio. Na kufikia hapo, mie pia nasema asante sana kwa wale wote waliofanikisha taarifa hizi, akiwemo wewe mtazamaji mwaminifu wa Runinga Magharibi, bila kusahau wale wote katika chumba chetu cha habari, akiwemo mhariri wangu Claire Nyako, mhariri mkuu James Wekesi, mpiga picha wangu papa hapa katika studio zetu Vincent Machio, bila kumsahau mwelekezi wangu mkuu Franklin Ekakoro Odeke. Mimi naitwa Nancy Chanji, Mola akiridhia, kesho pia ni siku nyingine, mwendo wa saa 7 nitakuwa nampisha Collins ili aweze kukujuza zaidi. Usiku mwema.